Kifo kwenye vivuli vya madaraka, kesi ya Kay Adroa na enzi ya hofu katika Uganda ya Idi Amin. Ugunduzi uliotikisa Kampala katikati ya mwezi Agosti wa mwaka 1974. Mji wa Kampala ulijikuta ukikumbwa na habari nzito iliyozua mshangao, hofu na maswali mengi yasiyo na majibu. Polisi walitangaza kugundua mwili wa Kay Adroa, aliyewahi kuwa mke wa rais wa Uganda Idi Amin, ukiwa umefichwa ndani ya buti la gari lililohusishwa na daktari mmoja aliyekuwa amefariki siku moja kabla. Habari hiyo haikuwa tukio la kawaida la uhalifu. Ilikuwa dirisha dogo lililofungua taswira ya giza iliyotawala Uganda katika miaka ya utawala wa Idi Amin. Tukio hilo lilionyesha wazi jinsi hata wale waliowahi kuwa karibu zaidi na mamlaka hawakuwa salama, na jinsi maisha ya binadamu yalivyoweza kufutwa kimya kimya bila maswali kuulizwa. Katika nchi iliyokuwa imezoea vifo vya ghafla, kutoweka kwa watu na simulizi za ajali au kujiua, kifo cha Kay Adroa kilibeba uzito wa kipekee kwa sababu ya historia yake na mtu aliyekuwa madarakani. Uganda chini ya Idi Amin, taifa linaloongozwa kwa hofu. Kufikia miaka ya mapema ya 1970, Uganda ilikuwa imeingia katika kipindi cha giza cha historia yake. Idi Amin aliyepata madaraka kupitia mapinduzi ya kijeshi alijenga utawala uliotegemea nguvu za jeshi, utii wa kulazimishwa na hofu. Vyombo vya dola vilikuwa chini ya rais moja kwa moja. Jeshi, polisi na idara za usalama zilifanya kazi kwa misingi ya hofu na utii wa kipofu. Sheria haikuwa chombo cha haki, bali silaha ya mamlaka. Raia waliishi kwa tahadhari kubwa. Kauli moja isiyo sahihi, uhusiano wa kikabila au tu tuhuma zisizo na msingi zingeweza kusababisha mtu kutoweka bila maelezo. Miili ilipatikana barabarani, kwenye mito au haikupatikana kabisa. Katika mazingira haya, kuwa karibu na rais haikumaanisha ulinzi wa kudumu. Mara nyingi ilikuwa hatari zaidi. Kay Adroa, maisha karibu na nguvu, lakini bila kinga. Kay Adroa alikuwa miongoni mwa wake wa Idi Amin katika kipindi cha mwanzo cha maisha yake ya kijeshi. Kama wake wengine wa rais, maisha yake yaligusa hadhi, heshima ya juu na upendeleo fulani wa kijamii. Hata hivyo, ndoa ndani ya mzunguko wa Idi Amin zilijaa misukosuko, wivu, udhibiti na mabadiliko ya ghafla. Wake waliweza kuondolewa katika maisha ya rais kwa haraka kama walivyoingizwa. Na mara ndoa ilipovunjika, ulinzi uliokuwa haujaandikwa popote ulitoweka. Kwa mwanamke kama Kay Adroa, aliyewahi kujulikana kama mke wa rais, maisha baada ya kuachana na mamlaka yalikuwa magumu. Alibaki kuwa mtu anayejulikana, anayefuatiliwa, lakini bila kinga ya kweli. Daktari na gari. Kitanzi cha hofu. Ugunduzi wa mwili wake ndani ya gari lililohusishwa na daktari mmoja ulizua maswali mazito zaidi. Daktari huyo aliyefahamika kwa jina la Ether Mbaru aliripotiwa kuwa amefariki siku moja kabla kwa kile kilichoelezwa kama sumu. Maelezo rasmi yalipendekeza kuwa daktari huyo alihusika katika tukio lililoishia vibaya na baadaye alichukua uamuzi wa kujiua. Hata hivyo, katika Uganda ya Idi Amin, neno kujiua lilikuwa na maana pana kuliko ilivyotarajiwa. Mara nyingi lilitumika kufunga faili, kuondoa maswali na kuzuia uchunguzi zaidi. Daktari, kama wataalamu wengine wengi wa wakati huo, alikuwa katika mazingira hatarishi sana. Kumhudumia mtu mwenye uhusiano wa karibu na rais kulikuwa hatari, iwe matokeo yangekuwa mazuri au mabaya. Tiba siri na hatari ya kimaadili. Madaktari katika Uganda ya wakati huo walifanya kazi chini ya shinikizo kubwa. Kulikuwa na uhaba wa vifaa, hofu ya upelelezi wa kijeshi na mazingira ambayo kosa dogo lingeweza kutafsiriwa kama usaliti. Kutoa huduma ya kitabibu kwa mtu aliyewahi kuwa mke wa rais kulikuwa kama kutembea juu ya waya mwembamba. Siri ilikuwa lazima, lakini siri hiyo hiyo ingeweza kugeuka kuwa ushahidi wa njama. Iwapo matatizo yangetokea, daktari hakuwa na njia salama ya kuelezea hali hiyo. Kuripoti kwa mamlaka kulimaanisha kujitia mikononi mwa mfumo usiotabirika. Kukaa kimya kulimaanisha kubeba mzigo peke yake. Taarifa rasmi na ukimya wa umma. Baada ya ugunduzi wa mwili, polisi walitoa taarifa fupi ya uchunguzi wa kitabibu. Maelezo hayo yalielekeza kwenye chanzo cha kifo bila kuhusisha masuala ya kisiasa au uingiliaji wa mamlaka. Hakukuwa na uchunguzi wa wazi, hakuna mdahalo wa umma wala uchambuzi wa kina kutoka kwa vyombo vya habari vya ndani. Ukimya huo haukuwa ishara ya kuridhika kwa jamii, bali dalili ya hofu iliyokita mizizi. Katika utawala wa Idi Amin, kuuliza maswali kulihesabika kama kitendo cha ujasiri hatari. Nguvu na thamani ya maisha ya binadamu. Kesi ya Kay Adroa inaonyesha ukweli mchungu wa tawala za kiimla: ukaribu na mamlaka hauhakikishi usalama. Mara tu mtu anapokuwa mzigo au tatizo, historia yake haijalishi.
Aliwahi kuwa mke wa rais, lakini kifo chake kilishughulikiwa kama tukio la kawaida lisilostahili kelele wala uchunguzi wa kina. Hii ilituma ujumbe mzito kwa raia wote: ikiwa hata waliokuwa karibu na rais hawakuwa salama, basi nani angekuwa? Maisha ya binadamu yalikuwa chini ya maslahi ya utawala. Mtindo wa vifo vya kutanisha kifo cha Kai Adroa na daktari huyo hakikuwa tukio la pekee. Katika miaka ya utawala wa Idi Amin, vifo vingi viliripotiwa kwa sababu zisizoeleweka vizuri. Wanajeshi wa ngazi za juu, wasomi, waandishi wa habari, viongozi wa dini na wataalamu mbalimbali walifariki ghafla au kutoweka. Mara nyingi sababu zilizotolewa zilikuwa ajali, ugonjwa wa ghafla au kujiua. Mtindo huu uliunda mazingira ya sintofahamu. Raia hawakuhitaji kujua ukweli kamili. Walihitaji tu kuelewa kwamba maisha yalikuwa dhaifu. Wanawake, madaraka na kimya. Wanawake waliokuwa na uhusiano na wanaume wenye nguvu katika tawala za kijeshi walikabiliwa na changamoto za kipekee. Walionekana hadharani, lakini hawakuwa na sauti. Walikuwa karibu na mamlaka, lakini hawakuwa na udhibiti wa hatima zao. Kesi ya Kai Adroa inaonyesha jinsi mwanamke anavyoweza kupoteza thamani yake mara tu uhusiano wa kisiasa unapoisha. Kifo chake hakikuonekana kama hasara ya kitaifa, bali kama tukio la kufungwa kimya kimya. Mwitikio wa kimataifa na ukimya wa dunia. Vyombo vya habari vya kimataifa viliripoti tukio hilo kwa tahadhari kubwa. Dunia tayari ilikuwa inajua sifa ya Idi Amin, lakini mazingira ya kisiasa ya kimataifa hayakuruhusu hatua madhubuti kuchukuliwa. Katika kipindi cha vita baridi, masuala ya kimkakati yalitangulizwa kuliko haki za binadamu. Uganda ilikuwa habari, lakini si kipaumbele. Hivyo, kifo Kai Adroa kilibaki kama kumbukumbu fupi katika kumbukumbu za kimataifa. Kumbukumbu, historia na ukweli uliocheleweshwa. Miaka mingi baadaye, kesi kama hii inarejelezwa si kwa sababu ukweli wote ulijulikana, bali kwa sababu inaakisi mfumo mzima. Ni kupitia vipande vidogo kama hiki ndipo historia ya kweli huanza kuonekana. Kesi hii inawakilisha maelfu ya sauti zilizonyamazishwa, maisha yaliyokatizwa na familia zilizobaki bila majibu. Hitimisho: jina lililosahaulika, lakini somo lisilosahaulika. Kai Adroa ni jina linalotajwa kwa kifupi katika historia, lakini simulizi yake ni nzito. Inaeleza kwa ukali jinsi utawala wa hofu unavyovunja utu wa binadamu, unavyoharibu taasisi na unavyogeuza maisha ya watu kwa takwimu zisizo na maana. Kumkumbuka si kufufua maumivu, bali kujifunza. Ni kukumbusha vizazi vijavyo kwamba mamlaka yasiyodhibitiwa huzaa giza na kwamba ukimya wa jamii ndio hufanya giza hilo lidumu.